Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Ndiyo, ni Ufaransa. Kimenuka kule. Ufaransa waelewani. Wafaransa wanashikana mashati. Imefikia hatua mpaka Macron, rais wa nchi ile, amesema kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kutokea vita ya ndani nchini Ufaransa. Ni Emmanuel Macron. Huyu jamaa huwa haeleweki. Siasa zake hazieleweki, matendo yake hayaeleweki, maneno yake ya kufikirisha. Katika mkesha wa uchaguzi wa mapema wa bunge, rais wa Ufaransa huyu mwamba anaitwa Emmanuel Macron ameonya kuhusu uwezekano wa kupata ushindi. Si yeye atakayepata ushindi, bali ni makundi ya mrengo wa kushoto na kulia yenye misimamo ya kufurutu, yenye misimamo isiyotabirika, yenye misimamo inayovuka mipaka na kutokea vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Ni kwa mujibu wa gazeti la The Guardian. Macron amesema kuhusiana na suala hilo kwamba masuluhisho yanayotolewa na mrengo wenye misimamo mikali ya kulia hayawezi kujadiliwa kwa sababu yanawagawa watu kwa mujibu wa dini na mbari zao, jambo ambalo linasababisha hitilafu na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Tahadhari ya rais wa Ufaransa kuhusu matokeo mabaya ya sera za udini na migawanyiko ya kimbari ni muhimu kutokana na kuwepo dini tofauti tofauti nchini Ufaransa. Dini hizo zinazofuatwa na kauli mbalimbali na sera za makundi ya mirengo ya kulia na kushoto zinaweza kuyumbisha usalama na amani ya Ufaransa. Anaitwa Hussein Hussein. Hussein Hussein, mtaalamu wa masuala ya kisiasa, anasema kuhusu suala hili kwamba ushindi wa mirengo yenye siasa kali ya kushoto na kulia nchini Ufaransa, ambao unaweza kupatikana kwa kuchochea hisia kali za utaifa, unaweza kusababisha mgawanyiko na kuimarisha milengo yenye itikadi kali nchini Ufaransa, na matokeo yake ni mabaya sana. Matokeo mabaya ya kwanza ni kuchochea mivutano ya kidini na kikabila, mivutano ambayo ni hatari sana kwa usalama wa taifa la Ufaransa. Kwa msingi huo, matamshi ya Macron yanaonyesha kuwa ameelewa hatari hizo na anajaribu kuitahadharisha jamii ya Wafaransa kuhusu sera hizo za makundi yenye kufurutu mipaka. Kufurutu, kuvuka mipaka. Tahadhari ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron imetolewa baada ya kiongozi wa chama cha National Rally RN, kiongozi huyu anaitwa Jordan Bardella, alichapisha ilani ya uchaguzi akiahidi kubana uhamiaji na kusisitiza kuwa atafuta haki za uraia kwa watoto wanaozaliwa na kukulia nchini Ufaransa na wazazi wawili raia wa kigeni. Akizungumza mjini Paris, Bardella alisema kipaumbele cha muda mrefu cha chama chake ni kuirejesha Ufaransa katika misingi yake, akisisitiza haja ya kuwepo sheria dhidi ya itikadi za Kiislamu. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba kwa mtazamo wa Macron, watu wenye msimamo mkali wa kushoto na kulia wanajaribu kuibua mvutano wa kidini nchini Ufaransa. Kwa msingi huo, rais wa Ufaransa amekosoa mitazamo ya makundi yenye misimamo mikali ya mrengo wa kushoto na kusisitiza kwamba wanawagawa watu kulingana na itikadi zao za kidini au kulingana na jamii wanayotoka, na katika hali hii Mtaingia vitani na watu ambao hamwafikiani nao katika maadili na katika itikadi. Hata hivyo, makundi yenye mitazamo ya kufurutu ya kuvuka mipaka yamepinga tahadhari ya Macron na kusema kwamba sera za serikali yake ndiyo sababu ya migogoro ya Ufaransa katika miaka ya hivi karibuni. Katika mahojiano ya televisheni ya France 2, Jean-Luc Mélenchon, kiongozi wa mrengo wenye itikadi kali wa kushoto La France Insoumise, amelaani matamshi ya Rais Emmanuel Macron na kusema kuwa sera zake mwenyewe ndizo zilizosababisha machafuko ya ndani nchini Ufaransa. Hayo yakiendelea, ala kuli hali, katika hali hiyo Macron alilivunja bunge la taifa la Ufaransa baada ya chama cha mrengo wa kulia kupata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa bunge la Ulaya. Na uchaguzi wa mapema wa bunge la nchi hiyo umepanga kufanyika Juni 30 na Julai 7. Kwa hivyo basi, kwa mtazamo wa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, kuna uwezekano mkubwa kwamba muungano wa mrengo wenye misimamo mkali wa Ufaransa na wanasiasa wenye itikadi kali walioshinda katika bunge la Ulaya utaimarisha makundi yenye mitazamo ya kufurutu, mitazamo ya kuvuka mipaka nchini Ufaransa na kuyumbisha usalama wa nchi hiyo. Tumepata neno jipya, kufurutu. Emmanuel Macron anafurutu, anavuka mipaka. Amefurutu, amevuka mipaka, na sasa mipaka inaanza kumvuka yeye. Anavyoshadadia vita kule Urusi na Ukraine, anavyoshangilia na kuchochea moto uwake nchini Urusi. Moto huo badala ya kuwaka nchini Urusi unaanza kuwaka nchini Ufaransa. Ni wananchi wake mwenyewe watakaomgeuka, ni raia anaoongoza, ni viongozi wake mwenyewe wanaoona kabisa kwamba sera zake ndo ambazo zinaleta machafuko nchini Ufaransa. Laiti kama sio sera za Emmanuel Macron, Ufaransa wangekuwa na amani, lakini sababu ya sera zake Ufaransa wana wasiwasi, muda wowote ule wanategemea kushambuliwa. Wanashambuliwa na nani? Na yule yule wanayemchokoza. Unamjua mwenyewe mwana mizozo, sina haja ya kumtaja. Anasababisha Wafaransa wasilale, anasababisha Ulaya wasilale, anasababisha NATO vikao visikatike siku hadi siku.